Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Jumanne katika juma la tatu la Majilio. Na siku ya leo napenda tutafakari tukiongozwa na neno la Mungu, Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 28 mpaka 32. Tunaweza tukatumia msemo ambao tumeusikia na tumeuzoea kwamba kila mtakatifu ana historia na kila ambaye siye mtakatifu ana mambo yanayokuja baadaye, ana kitu cha baadaye. Katika somo la Injili siku ya leo, Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wakuu wa makuhani na wazee kuhusu mfano wa mzazi ambaye alikuwa na watoto wawili. Mmoja anamwambia, nenda kanifanyie kazi hii shambani, anasema ndiyo, lakini haendi. Mwingine anamwambia, nenda kanisaidie kazi hii shambani, anasema hapana, lakini baadaye anaenda. Ndugu zangu katika Kristo, tuangalie historia za maisha yetu. Leo tunaelezwa na kufundishwa ni kwa namna gani kesho yetu itakavyoweza kuwa, ni kwa namna gani mwaka wetu wa kesho utakavyokuwa, ni kwamba kesho kuna nini, ni kitu gani kitakaweza kuonekana. Hawa watoto wawili, huyu mmoja ambaye alikuwa na ule unyenyekevu wa muda mfupi ambao baba yake amemwambia naomba uende shambani ukanisaidie kazi, yeye anaitikia ndiyo baba nitakwenda, alafu hakwenda. Lakini mwingine anaambiwa, anasema baba mimi sitakwenda, alafu baadaye anakwenda. Ndugu zangu katika Kristo, tunaalikwa kuwa na dhamiri zilizo hai. Inawezekana katika maisha tunakuwa watu wa kuitikia ndiyo, ndiyo, lakini sio watekelezaji. Inawezekana tumeitikia ndiyo katika ubatizo wetu, lakini leo tunaalikwa kukumbuka hizo ndio zetu katika ubatizo ziweze kutufanya tuwe kweli wa Kristo hai. Inawezekana tumekuwa ndio katika maisha ya kiroho kama mapadri, kama watu wa familia, lakini ndio zetu hazionyeshi uhalisia katika maisha, hazionyeshi uhalisia katika maisha ya familia. Lakini nilisema ndio, nilisema ndio, lakini hakuna kinachoonekana mbele yake. Lakini kuna wengine ambao wamekuwa na wasiwasi, na inawezekana kabisa mwanzoni walisema hapana, siwezi nikafanya hiki, siwezi nikafanya hiki, lakini baadaye hao ndio wameweza kufanya mambo makubwa mazuri na ambayo yanampendeza Mungu na watu wake. Ndugu zangu katika Kristo, ni wakati ambao tunaweza tukajiuliza, hivi mimi ndio yangu iko ya namna gani? Je, ndio yangu ni ya kuitikia ndio nitafanya, lakini naenda kinyume? Au ndio yangu ni ile ya kunipa wasiwasi kwamba sitafanya, lakini baadaye ninatekeleza kile ambacho Mungu na watu wananihitaji mimi nitekeleze? Ndugu zangu, siku ya leo tunakumbushwa kuhusu kutubu. Kuhusu kutubu. Inawezekana kuna wakati tuliitikia ndio kwa Mungu, lakini hatukutekeleza kile kutokana na ile ndio yetu. Kipindi hiki cha Majilio ni kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kutubu pale ambapo tulishindwa kuitikia, tukaitikia kwa shingo upande, halafu hatukuweza kutimiza wajibu, basi ni wakati wa kutubu ili kweli ndio yetu iweze kuzaa matunda. Ndugu zangu katika Kristo, kati ya hao watoto wawili ambao wameweza kuona na kuona yale namna gani walivyoitikia mwitikio wa baba yao, ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Kweli ni yule aliyesema mwanzoni hapana, baadaye akatimiza wajibu.
Lakini yule aliyetoa tu maneno yake kwa mdomo, kiitikio chake kwa mdomo kwamba ndio nitafanya, lakini moyoni hakipo, huyo sio mfano mzuri wa kuigwa kwetu. Sio mfano mzuri wa kuigwa kwetu. Basi ndio yetu iwe ndio na sio yetu iwe sio. Tumshukuru Mungu anapotupa nafasi za kuweza kutafakari, ili nyakati zile ambazo tulisema sio, tulisema hapana, basi zizae matunda na sisi tubadilike, tuwe watoto wa kweli ambao tuna unyenyekevu na utii mbele za Mungu na mbele za watu na mbele ya kanisa. Hivyo basi ndipo hapo tutakavyoweza kutimiza na kuyapenda matendo ya Mungu, na matendo ya Mungu yataonekana mbele ya watu kupitia sisi. Tumshukuru Mungu kwa wakati huu, kwa zawadi hiyo ya maisha, kwa zawadi ya kuweza kumtumikia kwa ndio yetu na sio kwa bla bla. Tumsifu Yesu Kristo.